Kwenye mizizi ya habari, anayenisaidia katika lugha ya ishara ni Vivian Wangechi. Kesi inayomkabili gavana wa Migori Okoth Obado kushukiwa kuwa muuaji wa Sharon Otieno imeingia siku ya tatu hii leo. Mkemia wa serikali John Kimani Muigai ametoa ushahidi wake katika kesi hii. Mahakama leo imejulishwa kuwa kuna uwezekano wa asilimia 99.99 ya gavana wa Migori Okoth Obado kuwa ndiye baba wa mtoto wa Sharon aliyeuawa miezi 2 kabla ya kuzaliwa.
Mkemia wa kiserikali John Kimani Mungai leo ameshuhudia kuwa gavana wa Migori Okoth Obado ndiye baba wa mtoto wa marehemu Sharon Otieno. Akishuhudia kwenye mahakama ya Milimani, Mungai amesema kuwa sampuli za chembechembe za nasaba kutoka kwa Obado zilizolinganishwa na za mtoto wa Otieno ilionyesha kuwa asilimia 99 kuwa gavana Okoth Obado ni baba ya mtoto huyo aliyefariki pamoja na Sharon miezi 2 kabla ya kuzaliwa.
Okoth Obado is the biological father to the donor of the DNA generated from the fetus.
Mungai alishuhudia kwa usufi wa uke wa Sharon Otieno, sampuli za shahawa kwenye kondomu iliyopatikana katika eneo la mauaji, madoa ya damu kutoka kwa jaketi, suruali, viatu na sidira ya Otieno pia zilichambuliwa. Matokeo yalifichua kuwa shahawa kwenye kondomu ilikuwa ya kiume asiyetambulika na kuwa mbakaji wa Otieno bado hajulikani. Gavana Obado, Oyamo na Caspar Obiero aliyekuwa karani wa bunge la kaunti ya Migori wanatuhumiwa kwa mauaji ya Sharon Otieno na mtoto wake mnamo Septemba mwaka wa 2018. Jumatatu, mwanapatholojia wa serikali Johansen Oduor ambaye alikuwa wa kwanza kuchukua ushahidi alieleza koti mbele ya hakimu Cecilia Githua kuwa Sharon alidungwa kisu mara saba tumboni, mbili zaidi zikiwa zinatokana na kukatwa kwa kisu, huku mtoto wake akiuawa baada ya kudungwa na silaha zilizotumika kumuua Sharon. Afisa wa upelelezi wa uhalifu Lilian Saka ambaye alionekana kuwa shahidi wa pili katika kesi hii jana, alieleza koti kuwa jukumu lake lilikuwa kujenga upya eneo la uhalifu akiongozwa na maafisa kutoka kituo cha polisi cha Oyugis. Gavana Obado ambaye ameshtakiwa kwa mauaji ya Sharon Otieno pia alikuwepo kotini. Upande wa mashtaka umepanga zaidi ya mashahidi 30 katika kesi hii. Nikiripotia runinga ya KU, mimi ni Ann Odida.
Rais wa chama cha sheria